Maimama ruksa ukipaka kaina kwako nisha saina shakuvoroka livyosema daina maana moyo wangu kwako unaniacha hoi. Boda boda yetu boda boda. Leo tutoke maimama ruksa ukipaka kaina kwako nisha saina shakuvoroka livyosema daina maana moyo wangu kwako utaniacha hoi.
Sawa.
Ruti boda boda kijichi tukirudi zame kwa ndichi mtamuka mboga vile ukizungusha unanikoroga
Sawa.
penzi ng'ang'ania ning'ang'ania usiniache kitandani hata mia mafuta tukipaka mazile utaniacha hoi. Boda boda yetu boda boda.
Oh, wangu sikia.
Oh.
Hii nani ya kwanza ulioingiza verse ya kwanza hii. Yaani kuna kama vitu fulani vimemiss.
Sina felali mama, tutapanda boda boda. Yeah. Boda boda. Ay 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 ay. Yetu boda boda. Mpaka Mtwara kwa mama, tutakwenda boda boda. Songo alikuwa gigi baba,
Usikie.
Ex wangu alikuwa gigi, alinipa papa.
Ah, mzee baba. Si ya kitoto mzee hiyo.
Unasikia?
Si ya kitoto.
Ex wangu alikuwa gigi na alinipa papa.
Sasa vipi sikia? Hapo kwenye nini kata.
Ex wangu alikuwa gigi
Na alinipa.
Ah.
Sielewa. Kati fanya na alinipa.
Okay.
Ex wangu alikuwa gigi na alinipa.
Ex wangu alikuwa gigi na alinipa Alinipa zigi zigi.
Na alinipa.
Okay. Ex wangu alikuwa gigi na alinipa Baby nipe zigi zigi, maana vyote nilishapata.
Na alinipa. Afa huyo kule tena. Yote ni hiyo. Kalo piga mimi.
Baby zigi, maana vyote nilishapata. She call me by.
Mangu hiyo tamu kinoma, tamu sana, tamu.
Watu hapa.
Tena one, tena one, tena one na. Ex wangu alikuwa gigima na alinipa baby nipe zigi zigi yani maana vyote nilishapata hizo silini acha boy na she call me by nipe mate hadharani washangae hivi nyuma umebeba nini hizo chuchu konza mandomiba nini weni wangu wa faida naamini wako mpaka nidai fingasti usiwape faida ukaruhusu wakapiga ai utani acha boy mimi hapa boda boda yetu boda boda sina velali mama tutapanda yeah.
Baby nipe zigi zigi, maana vyote nilishapata hizo. Niliacha nyuma umebeba hizo chuchukonza mandomiba nini, ukaruhusu wakapiga utaniacha boy. Bora bora yetu bora bora.
Ay, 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 ay. Ndo mpaka Mtwara kwa mama tutakwenda na
Ex wangu alikuwa gigi na alinipa baby nipe zigi zigi, maana moyo. Ex wangu alikuwa gigi na alinipa baby nipe zigi zigi, maana vyote nilishapata hizo ziliniacha boy. She call me by, nipe mate hadharani washangae, nyuma umebeba nini hizo chuchukonza mandomiba nini,
weni wangu wa faida naamini wako mpaka nidai fingasti usiwape faida ukaruhusu wakapiga utani acha boy.
Oya, bwana, moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi katika Bongo Flava ni ngoma ya bodaboda, ngoma ya washikaji wawili na maanisha Mabantu, bonge moja la kundi ambalo linamilikiwa na mtu mzima Twa pamoja na Mu. Hawa ndo washikaji ambao wanaunda kundi hilo. Yaani bonge moja la kundi ambalo linakuja kufanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Jinsi gani ambavyo Mabantu ilitengenezwa, nipo katika studio za SOV na maanisha Sound of Victory ambayo inamilikiwa na mtu mzima Kimambo. Hapa tunaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo ngoma hiyo ilitengenezwa. So ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa pindi hili kupata mambo ya maujanja kama hayo.
Oya, kutoka Bongo Tanzania, hii ni Global TV, au sio? Bonge moja la YouTube channel ambalo linakupa updates pamoja na story kali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Bernard Mpangala. Leo nipo pande fulani hivi za SOV. Ni studio, yani kiufupi ni SOV, lakini kiurefu inaitwa Sound of Victory ambayo inamilikiwa na mtu mzima Kimambo ambaye anatengeneza ngoma nyingi sana, hasa hasa za Gigi, lakini pia anatengeneza ngoma za washikaji wanaunda kundi la Mabantu, na maanisha Twa pamoja na Mu. Na leo napiga nao story mbili tatu ili kufahamu historia yao, combination yao, lakini pia chemistry ambayo wamekutana nayo mpaka wakakutana na mtu mzima Kimambo. So hapa nipo na Twa, Mu pamoja na Kimambo mwenyewe, tutapiga nao story mbili tatu. As I told you, mimi naitwa Bernard Mpangala. Mambo vipi?
Bwana poa sana.
Mzima eh?
Mzima kabisa.
Fresh kabisa.
Kabisa kabisa.
SOV inaendaje?
Inaenda vizuri, Mungu anasaidia. Yeah.
Ukiachana na Gigi, ukiachana na Mabantu, SOV na project gani tena zingine ambazo zinakuja hizi kwa wasanii wakubwa ambao tunawafahamu?
Kuna project nyingi, nadhani kuna project takriban 10, yani zinakaribia 10. Siwezi nikataja ni nani na nani na nani amefanya kwa sababu za kiuongozi. Huwezi kujua uongozi wao umepanga vipi, watu ngoma lini. Kwa hiyo unapotaja mapema watu wanakuwa na expectation ya ngoma sana, alafu pengine ngoma ikachelewa kutoka. Kwa hiyo zipo ngoma nyingi zimefanyika kwa sababu tu ya watu wasanii kupata imani according kwa ngoma zinazotoka kama hizo za wadogo zetu hapa kina Mu na nini. Imani inakuwa inaongezeka kwa watu. Kwa hiyo wanakuja studio wanafanya kazi. Yeah.
Ngoma ya Gigi mara ya kwanza kabisa inatoka, namaanisha na Mpapapa, ngoma ambayo imefungiwa kwa sasa hivi. Ni ngoma ambayo imekutambulisha sana, sio? Na sasa hivi unapiga na Mabantu. Chemistry ya wewe na Mabantu ilikujaje?
Chemistry ilikuja kwa sababu mimi napenda sana mtu ambaye yuko serious na kazi. Actually kwa mara ya kwanza mimi msanii akinifuata, kwa sababu najua na wasanii wengi na nini. Msanii akinifuata, najaribu kuangalia userious wake uko vipi. For the first time naweza nikapuuzia. Akiniambia kitu, bwana nataka tufanye kazi na 1 2 3 na nini. Lakini zile kazi za kimiki, unajua kuna kazi mtu anakuja studio analipia, mnafanya kazi anaenda. Tofauti na ule ambaye mnafanya naye kazi. Sasa bwana bro, nataka kufanya kazi na wewe. Mimi nataka kufanya kazi na wewe, unishauri tufanye kazi ya design gani. Unaangalia userious wake ukoje. For the first time mimi niliangalia userious wao kwa kupuuzia, nilipuuzia, nikaacha. Lakini jambo zuri na la kushangaza nikaona kweli vijana wanafanya kazi kama wanafanya mziki kama kazi. Walinipigia simu. Akawa ananipigia simu mara kwa mara, bro tufanye kazi. Mimi naona wanasema tunaona tuna kitu tunaweza tukafanya sisi na wewe. Sasa ule usumbufu mimi nikaona hawa watu wako serious hawa. Na hawa watu ndio mimi naweza nikafanya nao kazi. Kwa hiyo sasa katika hiyo situation nadhani ndo tukatengeneza chemistry fulani nzuri. Wana respect, hawajiangalii sisi tuko wapi. Yaani wanaangalia wanapoelekea. Kwa hiyo ile respect nadhani ndio pia inazidi kuwafanya wanaendelea mbele zaidi.
Kwa sasa hivi wapo chini ya SOV. Yaani product zao zote ambazo zitatoka sasa hivi ni chini ya SOV.
Yes, nadhani product nyingi zitapatikana hapa, lakini pia kubadilisha ladha. Kuna kipindi tutajaribu kufanya tena sehemu nyingine na sehemu nyingine.
Ukirudi zame kwa ndichi mtamu kamboga, ukizungusha unanikoroga. Penzi ng'ang'ania, ning'ang'ania usiniache. Kitandani hata mia, mafuta tukipaka matile. Unaniacha hoi. Bora bora yetu bora bora, sina felali mama, tutapanda bora bora, yeah, bora bora, ayayaya yetu bora bora, mpaka Mtwara kwa mama tutakwenda.
Unatoaga advice gani hasa kuhakikisha ili kundi la Mabantu halifi kama ilivyokufahamu ya Moto Bendi na makundi mengine mengine?
Ile tu straight forward kwamba Mu, let's say Twa anamwambia bwana Mu nataka tufanye 1 2 3. Mu anasema okay, mimi hichi nitashindwa kufanya kwa sababu ya 1 2 3. Twa muelewe. Au Mu anamwambia Twa fanya 1 2 3. Mu anasema mimi hichi siwezi kwa sababu 1 2 3, Mu amuelewe. Kwa hiyo ile maelewano, na nadhani hicho pia ndo kimewafanya, si kwani ili kundi si geni, ni la muda mrefu mpaka sasa hivi wamedumu, ina maana maelewano still yapo na yanaendelea kuwepo. Kwa hiyo ninachoshauri wazidi kuwa na maelewano, jinsi wanavyoenda sasa hivi ndo waende hivyo hivyo mpaka siku wanafika kwenye malengo ambao wameyapanga na wavuke malengo, wavuke target ambao wameiweka.
Mpaka sasa hivi ana ngoma ngapi ambazo zipo under SOV?
Kwa sasa hivi kuna ngoma tatu ambazo zipo store, lakini pia tunaendelea kutengeneza ngoma kwa sababu unajua kuna ngoma unatoa according kwa watu wanataka nini. Kwa hiyo zipo ngoma lakini tunaangalia baadaye tena watu watataka nini.
Zote wamefanya wenyewe au kuna wasanii ambao wamewashirikisha?
Yeah, wamefanya zote, wamefanya wenyewe.
Ex wangu alikuwa na alinipa baby nipe zigi zigi, maana vyote nilishapata hizo ziliniacha boy.
Basi fresh, huyo alikuwa producer Kimambo ambaye anapiga naye story, anamiliki SOV, yani Sound of Victory, ndo studio yake, na anatengeneza ngoma nyingi kama za Gigi, as I told you. Na hapa nipo na washikaji wawili ambao wanaunda kundi moja, anamaanisha Mabantu. Yani wapo kama P Square, Peter and Paul. Sema hawa ni ndugu tu lakini sio mapacha. Nipo na Twa pamoja na Mu. Twa, mambo vipi?
Fresh bro.
Mzima?
Mungu asaidia.
Naona mikato nini ya kinyamwezi.
Muhimu brothers, unajua.
Mshaanza kupiga mitonyo tayari.
Of course brother.
Basi poa. Bwana Mu, mambo vipi mzee?
Fresh brother.
Kama kawaida.
Kama kawaida kaka.
Mimi nataka nianze kwako moja kwa moja, au sio? Wakati unaingia ya Moto Bendi, Aslay ndo alikuwa mshikaji wako sana, sio?
Sana sana.
Mpaka sasa hivi Aslay ana support gani kwenu?
Aslay ana support kubwa kwa sababu yeye ni brother kama unavyosema, afu tumetoka naye mbali. Ujue support ya mtu so lazima aoneshe. Sisi ndo tunajua kwa sababu sisi ndo tupo naye. Kwa hiyo tunajua tusupport hiki hiki na hiki, mambo mengi sana tunamshirikisha katika mambo mengi. Brother hapa vipi? Hapa vipi? Anaweza kutupigia hata simu. Wadogo zangu, kuna kitu fulani mmekifanya sijakipenda, fanyeni hiki. Wadogo zangu, kuna kitu fulani mmefanya vizuri lakini ongezeni kitu fulani. Kwa hiyo support vitu vingi sana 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 sana, japokuwa haoneshi wala hatujawahi kuongelea, lakini atusupport pia. Sio yeye tu, mpaka Mkubwa Fella, Chambuso wote.
Okay, ni kitu gani ambacho mlikifanya akasema Aslay akasema kwamba da, hapo mmezingua wadogo zangu?
Ilikuwa ni studio, tulikuwa studio. Ujue alikuja tu alikuta tunafanya session akatuambia, ujue unapofanya kitu sio kama muda wote wewe utakuwa sahihi tu, hapana. Kuna vitu utakuwa unakosea. Kwa hiyo tulifanya, kuna nyimbo tulikuwa tunafanya. Akaambia wadogo zangu, hapa fanyeni hivi, hapa fanyeni hivi. Huu ndo muziki mnataka mfanye. Huu ndo yani alitupa vitu vingi sana, aliturekebisha vitu vingi mpaka kitu kikaja kuwa kizuri na kikatoka watu wakipokea vizuri.
Basi poa, so okay, mimi nitarudi kwako, ngoja nipige story na Twa. Twa, bwana, mara ya kwanza kati unatambulishwa pale Mkubwa na Wanawe, ulienda mwenyewe, sio? Na alikufungulia mlango ni mtu mzima Beka Flavour. Na mara ya kwanza alikutimua. Kwanza ulijisikiaje mzee?
Unajua ni changamoto kabla ya kuwa mtu fulani lazima uwe na historia ya kuhadisia. So mimi nafikiri hiyo Mwenyezi Mungu aliniwekea kama historia kwenye maisha yangu. So mimi nilipokea vizuri sababu mwisho wa siku leo ni brother na ni support kwenye muziki wangu, ni mtu ambaye namshukuru sana kwa sababu ni mtu alileta, uje unaambia aliyeko maandiko madi yatimie. So yule aliyeko madi kitimie kitu kama kile pale. Sikuweza kulaumu kwenye maisha yangu na namkubali sana, ni brother ambaye anani inspire kila siku.
Wakati unaingia Mkubwa na Wanawe, mara ya kwanza ulikuwa una rap. Na sasa hivi unaimba, umeacha kurap.
Hapana, mimi naimba na kurap. Ndio maana ukisikia kwenye new project Boda Boda nimeimba na kurap. So vyote ni vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu kanijalia, so siwezi nikaacha kipaji fulani wakati vyote nimetunukiwa. So mimi vyote nafanya kwa sababu nafanya ni muziki huo huo. So sehemu ambayo nahisi itaingia rap nitafanya hivyo, kuimba nitafanya hivyo, sababu Mwenyezi Mungu kasha bless. Yeah brother.
Mkubwa na Wanawe mlitoka kila mtu was solo artist, yani umeanza kutoka Mu ukaja wewe Twa, au mlitoka wote kwa pamoja?
Wote kwa pamoja.
Wote kwa pamoja. Na kundi la Mabantu lilianzia kule kule chini kwa chini au ilikuwaje baada ya kutoka ndo mkaamua mwanzishe kundi lenu?
Unajua Mwenyezi Mungu tulisheka hiyo chemistry. Toka mimi naingia, kwa sababu Mungu alianza kuingia Mkubwa na 2011, mimi nikaingia 2011 mwishoni mwezi wa 10, yani mwaka 2012 naweza kusema. Niingia tu Mkubwa na mimi ni msanii ambaye nilipata bahati naingia siku hiyo hiyo na siku hiyo napata bahati ya kurekodi na nilikuta wasanii kibao pale hata kurekodi. So ilikuwa bless sana kwa mimi na mtu ambaye nakuta, yani siku hiyo ambaye anapata kurekodi maishani mwangu ndio siku ya kwanza narekodi. Alafu mtu anarekodi naye alikuwa mwanangu Mo. Oshansoma. So Mwenyezi Mungu tulisheka hiyo connection, hiyo combination alisheka toka muda. So Mungu alikuwa mtu wangu wa kwanza kurekodi naye na ni mtu ambaye tulikuwa tunapendana kabla hatujajuana kama sisi ni ndugu.
Kwa hiyo hata kutoka tulivyotoka pale tulitoka wote sababu yani vitu vyote vilivyotokea vilikuwa vinatokea vyote vinatujumuisha kwa sababu sisi ndio tulikuwa watoto pale. So tulipotoka pale tulitoka pamoja na kundi tulianzisha pamoja. Tulipotoka pale kila mtu yani hakutoka kivyake au tulitoka pale kila mtu alienda kuanzisha kundi lake. Tulitoka pamoja na tulikuwa tuna kitu kimoja kuanzisha kundi.
Kwa hiyo idea ya Mabantu ilianza chini kwa chini. Idea ya Mabantu ilianza chini kwa chini tangia mpo Mkubwa na Wanawe.
Hapana, but nyimbo nyingi sana ilijenga tu nyimbo nyingi sana ambazo tulikuwa tunafanya pale, ilikuwa tushafanya nyimbo kila mtu Mo alishafanya nyimbo na Brother Slay, mimi nishafanya nyimbo na Brother Slay. Mo alishafanya nyimbo na Bibi Cheka, mimi nishafanya nyimbo na Bibi Cheka. Nishafanya nyimbo na Temba, ilikuwa hivyo, but project nyingi sana sisi zetu wenyewe tulikuwa tunajikuta tunafanya sisi wenyewe nyingi sana kuliko tukifanya na watu. So hilo kitu ni Mwenyezi Mungu alikuwa tayari kashakiumba tayari, kama nyinyi piga huo wenyewe mtakuja kuwa kundi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu alishaika iko kitu. Yeah bro.
Okay, kwa hiyo mwisho wa siku Mabantu likawa kundi. So kesi napiga story pia na Mu. Napiga story pia na Mu. Mu, mara ya kwanza wakati unakutana na ndugu yako, mlikuwa mfahamiani.
Yeah. Kabisa.
Baada ya kufahamiana sasa kwamba huyu ni ndugu yangu, situation ile ulichukuliaje na mambo yenu akaanza vipi sasa mpaka mkaanzisha Mabantu?
Kwanza nilifurahi sana kwa sababu ujue tulikuwa tuna upendo tu from nowhere, yani unajua watu mnajikuta tunapendana, mnashabihiana. Nilifurahi sana kutokana na nilikuwa najua kama na ndugu lakini nilikuwa simjui kisura. Alafu nimekuja kujua pia ni mwanamuziki, yani kitu ninachokifanya mimi ndio naye anafanya iko. Nilikuwa natamani sana siku nije kuwa sema kwa sababu mimi kwetu ni ndio mimi peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana siku na mimi niwe na mdogo wangu kakaangu anafanya kazi ninayopenda mimi. Kwa hiyo ilikuwa vizuri sana, ilikuwa vizuri kushauriana vitu vya hapa na pale kwa sababu wote ni wamoja, wote ni wa familia moja, na nimeshukuru Mungu kwa sababu ni ngumu, itakuwa pia ngumu kugombana. Unajua tukishagombana sisi ndio tumeleta mtafaruku katika familia.
Ex wangu alikuwa na alinipa baby nipe zigizigi, maana vyote nilishapata hizo ziliniacha boy.
Alikuwa na
Oya, bwana, hivyo ndo ngoma ya bodaboda kutoka kwa washikaji wa Mabantu ambao namaanisha Twa pamoja na Mu, lionda kundi la Mabantu. Bonge moja la ngoma laitwa bodaboda. Kama unavyolisikia na mizuka ambayo walikuwa nayo, jinsi walivyokuwa wanatengeneza hii ngoma, ilikuwa ya kijanja sana. Bwana, kupata maujuzi kama haya na ni jinsi gani ambavyo nyimbo zilitengenezwa, wewe shusha comment tu hapo chini unataka kujua ni ngoma gani na jinsi gani ambavyo ilitengenezwa, au sio? Mimi nilikuwa katika studio za SOV na maanisha Sound of Victory, inamilikiwa na mtu mzima Kimambo. Yaani ngoma zote ambazo zinatengenezwa na Gigi ndo mtu mzima Kimambo alisimamia. Bana, basi mpaka hapo mimi sina ziada. Naitwa Bernard Mpangala, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa pindi hili. Na kama unatumia mtandao wa Vodacom, wewe fanya kitu kimoja tu, jiunge, kwani Vodacom ndio mtandao unaokupa Instagram ya bure kuweza kutumia ili kupata update za ndani na nje ya nchi. So mpaka hapo sina la ziada. Asante sana.
Alikuwa nani? Alikuwa Gigi. Ex wangu alikuwa nani? Alikuwa Gigi. Ex wangu alikuwa nani? Alikuwa Gigi. Na alinipa baby nipe zigi zigi, maana vyote nilishapata hizo ziliniacha.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri zawadi. Tazama kiona. Tazama. Nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure.
Kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.